Wanachama wa kikundi cha Richo kutoka eneo la Kambi Garba ambao hujishughulisha na kuwatunza watoto wanaoishi na ulemavu wamejitokeza kuomba viongozi, mashirika yasiyo ya kiserikali na wahisani wema kujiunga nao katika hafla ya harambee ya kutafuta pesa za kuwatunza watoto hao ikiwemo kununua madawa na wheelchairs. Wakihutubia wanahabari, kina mama hao wameelezea changamoto ambazo huzipitia ikizingatiwa kuwa wengi wao ni wajane.
Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Safia Jarso, tumetoka Kambi Garba Ano College. Sisi ni wazazi ya watoto walemavu na tumekuja hapa kuomba usaidizi, na tunaomba usaidizi wa serikali na wasiokuwa serikali wenye wataweza kutusaidia. Tunaomba usaidizi kwa sababu wengine wetu ni wazazi wajane na hatuna kazi, hatuna biashara. Tunaomba usaidizi ya watoto wetu, wengine ni wagonjwa, wako na sukari, wengine hawatembei, hawaongei, na wengine wanahitaji wheelchair, na hao wagonjwa wanahitaji dawa. Kusema ukweli, hatuna uwezo. Tunaomba usaidizi kwa mwenye kwa kusikia sauti yetu atusaidie. Tunaomba hiyo usaidizi. Kwa hivyo simame na sisi, na mchango wetu itakuwa tarehe 24 Januari pale juu Ayo Village. Tunaomba usaidizi, tusaidie serikali na wasiokuwa serikali, msimame na sisi tusaidie, tunaomba usaidizi.
Salaamu alaikum. Nuni wazazi ijoollee walimaafuti. Nu gurublicho gurubaati. Ilmaan walimaafuu qabna. Qarqaar feena. Ilmaan kun ilmaan waliin kaane tagarii ta lafa fuudhanii walitti kennani. Inginen paampaas tumiiti, inginen qorsa pereshaa cufin kennaniifi. Inginen ta sukaarii cufin tumiiti. Ayyee wazaazin irra hin qabdu. Ayyee namitti qadhaab hin qabdu. Wargari min itti kaatee bira deemti hojii. Yoo isiin galtaan garaachaa bootti. Ayyee nam dur dhibi hin qabdu. Nu qarqaar feena. Gafana keena. Sii nu qarqaar feena. Irra hin qabnu, weessoo hin qabnu. Ilmaan kan yaayyuu dhibamneeni namni tokko nu qarqaar hin jiru. Am qarqaarsi kadhachuu feena, muchaangoo qabna. Min ittiinee bira yaana, muntana min ittiinee bira yaane abbaan qabdu. Ilmaan kun wazaasuma waliin rafaatu jira. Siinu gafana keessa nu qarqaar feena, kiongozi cufnu dubbiftee siinu dhuftuun feena. Qarqaarsi guddaa feena. Nu qarqaari. Muchaangoon teennalleeni taaree 24ti. Nu bureechi nu akka malee qarqaarsa yaayyoo village nu bureechi, yaayyoo village nu bureechi, nu qarqaarsa guddaa feena, akka malee qarqaarsa kee feena, nu qarqaari. Yoo ati namni harka namaa qaba rabbiillee inni naarisaaf nama waliin naarisa rabbiillee naarisaa fedhan nu qarqaari gafana keenya.
Warra lichoo group lichoo kayyolo alemaafum nuyi mchango qabna, nam cufin kadhanna gaafana keenya yaayyuu itti erganne eessi baateen ifisin bayinin hin beennu. Yoo isin siin baatellee sawa, yoo isin siin hin bayinillee harka nuu qabi tafadhali. War jajjabayyuu ija changanuuf nusi achiin duuba tafadhali sana nami cufti ka ilmaan kan nuu qarqaaruuti. Waan jenna ilmaan tun waan cufeeti, qorsi feeti, waan dhug feeti, nullee war dhirsoo waan hin qabne yeeyyum tokko ilmaan kana yaa rakkanne tafadhaliin sana eebballe keessa argattan ilmaan kan nu qarqaara. Fuula cufe hima tafadhali sana ilmaan kan nu qarqaara. Waan jennaan rakkoo guddoo kee jirra, waan nu kee jirra rabbuma beeka, ammoo sanillee harka nu qaba. Mchango san nu bira jira. Mchango teennallee tarehe 24 Januari Ayo Village tocha. Dhiiroti yaa nu bira jira.
Mohamed Abdullahi maarufu Medize Medize, mtetezi watu wanaoishi na ulemavu, amesaidia kina mama hao kupaza sauti zao, huku pia akiomba Rais William Ruto kuingilia kati.
Naitwa Mohamed Abdullahi almaarufu Medize. Mimi kama kiongozi wa watu wanaoishi na ulemavu na pia kiongozi katika jimbo la Isiolo, siku ya leo nimeweza kukutana na mama wetu, wamama wa Licho Group, wamama ambayo wako na watoto walemavu kutoka eneo la Kambi Garba. Wamama wa Licho ni wamama maana sana. Mimi kama shuhuda, kama kiongozi nimekuwa hapo, nimeona wamama Ni wamama ambao wako na watoto wako na cerebral palsy, wanatumia madawa, wanatumia pampers na wengine wao wako na epilepsy. Hawa wamama ni wamama ambao wako na changamoto sana, wanapitia shida, wengine wao ni single mothers, na hakika nasikia uchungu sana. Mimi kama kiongozi, hawa wamama ninaomba tafadhali sana, kuanzia gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo, seneta wa Isiolo Bi Fatuma Dullo, mbunge wa Isiolo Kaskazini ndugu yangu mlemavu kama mimi Joseph Samal, mwakilishi wa mama Bi Mumina Bonaya. Mimi naomba viongozi wote kina Mohamed Liban, kina Nu, Rehema Jaldesa, wana viongozi wale wote waliokuwa kwa kiti na wasiokuwa kwa kiti, waliokuwa wanatafuta nafasi ya uongozi 2027. Hawa mama wako na mchango tarehe 24 mwezi wa Januari, wanaomba muweze kusimama na wao. Hakika wamama wanapitia shida sana. Wamama hao ni masingle mothers. Wamama hao wanategemewa nyumbani na watoto wao. Wamama hao wanataka dawa. Wamama hao wameitisha mchango kwa watu wote wa Isiolo, sio tajiri, sio maskini, sio mkubwa, sio mdogo. Mimi naomba viongozi wote wa Isiolo, wamama hao wanataka mwashike mkono, mkuje mwasaidie, manake wanapitia challenge sana, na ile mkono ambayo inatoa, mimi ninajua Mwenyezi Mungu atabariki. Rais wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Rais William Samoei Ruto, najua unajua hii sura sana. Mimi ninalia nikiwa Isiolo, ninaomba tafadhali utume watu wako wa chini waweze kuja kushika wamama mkono. Mheshimiwa Rais, hawa mama wanapitia shida sana. Mheshimiwa Governor, Seneta wa Isiolo, Women Rep, naomba tafadhali kama mnasaidia group zingine ya wamama na vijana, njoo muweze kuwashika mkono wa mama. Wanaomba usaidizi wenu na Mungu atawabariki. Endapo mtasaidia wamama, wamama ndio kiongozi wa jamii. Ninaomba sana tarehe 24 njoo muweze kuwashika mkono. Januari tarehe 24 mchango itakuwa pale Ayo Village. Tunaomba wale wote wako Isiolo, wanabiashara wakubwa, wanabiashara wadogo, waliokuwa na shilingi, wasiokuwa na shilingi, waliokuwa na mali, wasiokuwa na kuku, njooni mwashike wa mama wetu mkono, manake wanapitia shida, na mkitoa Mwenyezi Mungu atawabariki. Watoto walemavu wanapitia shida sana, wamama hao wanapitia shida sana. Mimi naomba kwa niaba ya wale wote waliokuwa na kitu na wasiokuwa na kitu, njooni tuweze kuwashika wamama wetu walicho mkono. Wao ni wamama.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.